Lakini mimi leo niwaambie wananchi wa Kanga na wana CCM wenzangu, nyote ni mashahidi, barabara hii tunayoiangalia kwa macho haikuwepo. Mimi naifahamu vizuri Kanga, haikuwa na ubora huu iliyokuwa nao, lakini kwa sababu ya ukubwa wa kijiji cha Kanga, diwani wenu huyu akishirikiana na mheshimiwa mbunge wakasema barabara hii lazima iboreshwe, na ndio maana leo tunaiona barabara iko hivi. Wakati wanaingia madarakani haikuwa hivi. CCM oye! Kwa bado kuna sababu na haja ya kuwaunga mkono ili walete makubwa zaidi. Tumepata bahati ndani ya miaka 5 kupata mbunge msikivu mwenye maono anayeshaurika, lakini kupata diwani msikivu mwenye maono anayeshaurika. Na niwathibitishie kwenye kijiji cha Kanga ipo barabara wenzetu wa TARURA waliiweka kwenye mpango inayotoka pale kushuka chini. Nyote mnafahamu. Tulipokuja hapa mlisema kwamba ile barabara inaenda kuondoa minazi mingi, na minazi ndiyo maisha yenu. Mkashauri ile barabara ikae kwenye staili gani. Mawazo yenu mbunge huyu akayabeba, diwani akayabeba, wakashauri, minazi ikaendelea kubakia. Siku mtakayotamani ile barabara iende kwenye ubora wa viwango wanaoutaka TARURA, mtasema, na viongozi wenu hawa watarudi kwa TARURA na kwenda kuishughulikia. Kwa mmepata bahati ya kuwa na viongozi wasikivu wanaowasikiliza na kutekeleza matakwa mnayoyataka nyinyi. CCM oye! Ndugu zangu, tunayazungumza haya kwa sababu ya maslahi ya Kanga na si kwa ajili ya jambo jingine. Tunahitaji miaka 5 tena kwa viongozi hawa kuhakikisha kwamba Kanga inaendelea kubadilika zaidi. CCM oye! Tutapata nafasi ya kuwasikiliza wagombea wetu, wamefanya nini, watakuja kufanya nini. Mimi kazi yangu ni kuwaekea njia tu. Hawa sio mabubu, wana uwezo mkubwa wa kusema. Natanguliza haya wapate nafasi nzuri ya kuzungumza na nyinyi. Lakini ndugu zangu, mimi nataka niwaambie, hakuna maendeleo bila elimu. Hayo maendeleo duniani hakuna. Na ndio maana Mtume alielekeza tafutane ilmu hata kama iko China. Ndugu zangu, Mtume wakati anaelekeza China hakukuwa na Uislamu. Zama zile China haikuwa nchi ya Kiislamu, lakini Mtume alielekeza watu hata kama elimu iko China waende. Elimu ndiyo kila kitu, na sisi wote tunafahamu hakuna mtume yote aliyepewa utume bila elimu. Kwa elimu, wazazi wangu, ni jambo kubwa. Kanga mna kilio kikubwa cha umbali wa watoto wenu kutoka Kanga kuifata shule ya sekondari Bweni. Ndugu zangu, hatuwezi kuipata sekondari kwa kuchagua upinzani. Mimi nataka niwaambie, kilio hiki kimepokelewa na mheshimiwa mbunge, kilio hiki kimepokelewa na Mheshimiwa Diwani, kitu ambacho Mheshimiwa mbunge alikuwa anakiangalia na diwani anajua, walikuwa wanashauriana mara kwa mara. Tulikuwa na maeneo mengi yenye uhitaji huo, na maeneo yale yalikuwa yana umbali mkubwa zaidi kuliko Kanga. Na watu wa Mafia wote ni ndugu. Mtu wa Kanga ana ndugu yake Banja, ana mwanawe Jojo. Wenzetu wale walikuwa wanataka Jojo na Banja wanaifata shule Kirongwe. Umbali ulikuwa mrefu zaidi kuliko kutoka Kanga kwenda Bweni. Kwa viongozi wetu wakashauriana hawa kwa mapenzi makubwa, Mheshimiwa mbunge apeleke shule kule kwa ajili ya kuwaokoa ndugu zetu wa Jojo, ndugu zetu wa Banja, ndugu zetu wa jimbo. Badala ya hapo ije shule ya sekondari Kanga kwa ajili ya kutatua matakwa yenu. CCM oye! Mimi niwahakikishie tarehe 29 ya mwezi wa 10 ndio inayoenda kuonyesha kama kweli mnataka sekondari. Twendeni tukawachague viongozi hawa kwa ajili ya kupata sekondari kwenye kijiji hiki. CCM oye! Ndugu zangu, maisha hayajaribiwi. Mheshimiwa Mwenyekiti kasema hapa kwa kauli pana sana kwamba zaidi ya bilioni 60 zimeingia kwenye wilaya ya Mafia, kwenye jimbo la Mafia. Ndugu zangu, ndani ya bilioni 60 hizo ni pamoja na mambo makubwa yaliyofanyika kwenye kata yenu, ikiwemo ukarabati mkubwa wa shule zetu. Lakini mwenyekiti wetu alisema hapa wakati anafungua kikao, alitoa maombi maalum kwa mheshimiwa mbunge wakishirikiana na mheshimiwa diwani. Maombi yale, ndugu zangu, utekelezaji wake ni tarehe 29. Ndugu zangu, ile barabara kutoka pale Dongo kuja huku, mimi nataka niwaambie kazi imemalizika. Mheshimiwa mbunge ataeleza kwa upana zaidi, lakini tukipata ile barabara kwa kiwango cha lami, nyinyi watu wanaoenda kufaidika kuliko mtu mwingine yoyote ni hawa vijana, ndio wanaenda kufaidika, kwa sababu hawa ndio wenye changamoto kubwa ya kutengeneza maisha yao kulikoni wazee wetu. Lakini watu wanaoenda kufaidika na barabara ile ni hawa akina mama. Kwa mimi niwaambie na niwaombe, twendeni tukafanye maamuzi sahihi tarehe 29 kwa ajili ya Mafia yetu, lakini kwa ajili ya Kanga yetu. Ni jambo rahisi sana. Twendeni tukashikamane kwa pamoja, tuungane mkono kwenye jambo hili ili tuibakishe Mafia tukiwa salama. Ndugu zangu, niliwaambia viongozi wetu hawa wana uwezo mkubwa wa kusema, na lazima wasimame waombe kura, na waombe kura kwenu. Mheshimiwa Diwani, tafadhali sana, una mikutano mingi ndani ya kata yako, lakini utumie mkutano huu angalau utumie dakika 7 kuomba kura. Karibu sana.